Ni kibabe, ndivyo unavyoweza kusema kama kauli mbiu ilivyo, ikiongozwa na mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga kuelekea kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 katika wilaya ya Babati. Walter Habari imeshuhudia mwandaaji wa mashindano ya walimbwende mkoani Manyara Aminata Adolfu Nata akigawa mchele kwa mamalishe, akiwahimiza kuwa wabunifu ili kuwahudumia wageni watakaofika mkoani hapa.
Kwa majina naitwa Aminata Adolf Shamte, ni mkurugenzi wa Natas Entertainment inayojishughulisha na kuandaa mashindano ya warembo mkoa wa Manyara. Ili zoezi tumeliandaa haswa kwa ajili ya kuhamasisha watu wajitokeze kwa wingi kupokea Mwenge wa Uhuru, kilele cha Mwenge wa Uhuru kitakachofanyika tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka huu 2023 mjini Babati. Pia tukasema tuanze kuwatembelea mamalishe kwa ajili ya kuwasapoti mchele kama hivi tulivyowakabidhi, kuwatia moyo wa mama wajasiriamali kama hivyo na kuhamasisha wajitokeze kwa wingi kwenye kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru na kuchangamkia fursa ambazo tumeletewa mkoani kwetu na Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fursa hii kubwa katika mkoa wetu wa Manyara. Tunamwambia tunampenda mama na tumeona ametuletea fursa kubwa sana. Hata wamama wamefurahi, wamepata fursa ya kama hivi kuwapokea wageni na kupata fursa ya kibiashara, kupika kama hivyo, fursa mbalimbali, yani wamama watafanya biashara, vijana, watu mbalimbali. Kwa hiyo tunamshukuru na tunamsubiria kwa hamu katika mkoa wetu wa Manyara. Mama, karibu sana, tunakupenda wanao.
Nao walimbwende hawakusita kuzungumza.
Kwa majina naitwa Radhia Toto Kasi, ni Miss Tanzanite Manyara First Runner Up 2022. Tumeandaa shughuli hii ya kijamii ili kupitia watu mbalimbali ndani ya mkoa wetu, mji wetu wa Babati, ili kuwahamasisha kujitokeza kwa wingi na kujiandaa vyema kupokea Mwenge wa Uhuru utakaofika hapa tarehe 14 mwezi wa 10. Hivyo na tumefanya shughuli nyingine ya kugawa baadhi ya vitu kwa wajasiriamali kama wamamalishe, ambayo ni lengo lake kubwa ni kuwasupport, kuwainua kibiashara zao na kuandaa vyema, kuongea nao kuhusu shughuli nzima ya mwenge, kuwajulisha ili waweze kujiandaa vizuri kwenye kupokea mwenge na kujiandaa katika biashara zao pia.
Kwa majina yangu kamili naitwa Elizabeth Manase Ernest. Ni mshindi wa Miss Tanzanite mwaka 2022, second runner up. Kwanza kabisa shukrani zangu za dhati ziende kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan na uongozi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya kilele cha kuadhimisha Mwenge kufanyika hapa mjini Babati mkoa wa Manyara. Sisi kama Miss Tanzanite tumeanza kwa kuwasapoti mamalishe na kuwapa elimu kujiandaa vyema kwa ujio huu wa Mwenge hapa mjini Babati, kwa kuwa mwenge huu kutakuwa na wageni wengi. Hivyo hivyo basi tunahimiza wageni wote kufika mahali hapa ili kusikia fursa na kujionea fursa ambazo zinapatikana hapa mkoa wa Manyara. Lakini pia vile vile kuwataka wawekezaji waweze kufika hapa kwa sababu mkoa wa Manyara ni mkoa ambao una fursa nyingi za uwekezaji. Wanaweza kafika wakawekeza. Mkoa wa Manyara una vivutio vingi vya utalii, kuwekeza kama hoteli na vitu vingine vingi. So tunawakaribisha sana sana, na pia kingine tunasema asante kwa wananchi wote wa mkoa wa Manyara kutupokea vizuri. Tumetembelea mamalishe, wamepokea vizuri, wameshukuru, na sisi tunashukuru pia, na tutakuwa nao kuanzia leo na zoezi hili litakapoendelea.
Mratibu wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka wa 2023 Samuel Pastori akatoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Manyara kutumia vyema fursa zitakazopatikana.
Jina naitwa Teddy Leonard Kimaro, ni mfanyabiashara wa mantilie. Nashukuru kwa support niliyopata kwa Nathan Entertainment.
Na Miss Tanzanite Manyara kwa sapoti walionipa ya mchele. Kweli ni fursa nzuri, nimefurahia fursa niliyoipata. Na pia nitaitumia fursa nzuri kwa mwenge unaokuja. Najua tutapata kazi, watu watakuwa wengi, tutafanya biashara.
Umejiandaje?
Nimejiandaa vizuri kwa kuhudumia watu wote watakaokuwepo, maana kutakuwa kuna mzunguko mkubwa wa watu.
Najisikia vizuri.
Unawaambia nini sasa vijana hao waliokabidhi zawadi hii?
Kwa kweli nawaombea kwa Mungu, nasema asanteni, Mungu awabariki.
Tuna fursa nyingi hasa za kiuchumi naweza kusema, lakini nyingine za kijamii, lakini za kijamii kwa maana watu watafahamiana. Tukumbuke tukio hili kubwa ni la kimuungano tuseme. Unajua mwenge uliwashwa mwaka 61, lakini ulianza kukimbizwa mwaka 64, lakini huu ni mwaka wa 32 tangu mwenge uliporudishwa kutoka chama kurudi serikalini kwa maana ya mabadiliko ya mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo ni mwenge ambao ni wa wananchi, ni wa Watanzania wote wanakaribishwa kuja kuona, lakini ambao una fursa zake. Fursa zake ni pamoja na hichi ambacho tumekipata kama mkoa wa Manyara, kwa maana tunaenda kujengewa uwanja ambao utatoa nafasi kwa wanariadha wetu na watu wengine kufanya shughuli za kimichezo. Lakini pia kwa vijana, hasa nikizungumzia vijana, kuna matumizi makubwa sana yatahitajika pengine ya chakula, mama ntilia watahitaji watu kula. Kwa hiyo biashara za chakula zitakuwa nyingi kwa watu wa usafiri, watu wa bodaboda, bajaji, taksi, mabasi, wote hao watapata nafasi kwa maana ya kupata wateja niseme, lakini ni sehemu ya biashara kwa maana tutakuwa tuna watu wengi zaidi katika mkoa wetu. Lakini kama mnavyofahamu, mkoa wetu pia ni mkoa wa kitalii. Fursa hii tulionayo maana yake itaongeza utalii, wigo wa utalii wa maeneo yetu ambayo tuko nayo hata katika mkoa wetu wa Babati. Tuna mlima mkubwa kabisa, Mlima Hanang, tuna ziwa Babati, tuna hifadhi ya taifa pale Tarangire. Kwa hiyo watu wanaweza wakaja wakapita kwenye mwenge wakaenda kuangalia vivutio vya utalii vilivyopo katika mkoa wetu. Lakini ukumbuke mkoa wetu pia tunatengeneza kitu kikubwa kabisa ambacho watu wanaweza kwenda kukiona. Tunatengeneza mji wa Tanzanite, wanaoita Tanzanite City, ambao uko kule Mererani, ambao biashara kubwa kabisa ya madini adhimu ambayo yanapatikana hapa mkoani kwetu itakuwa inafanyika pale, na serikali imetoa mabilioni ya fedha katika kutengeneza huo mji kwa ajili ya shughuli zote za madini kufanyika eneo lile. Kwa hiyo ni fursa ambayo watu wanaweza wakaja kuiona na kuitembelea. Lakini kingine ni kwa watu wenye nyumba za kulala wageni. Najua tutapokea wageni wengi kabisa katika mkoa wetu, watakuja mapema na wengine ikiwezekana kwa ukarimu ambao tutakuwa nao wanawezekana wakabaki, wala hata wasiondoke katika mkoa wetu, wakabaki hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, kwa maana ni fursa ambazo leo ulikuwa una guest inapokea ina vyumba 10, pengine unapata wateja 6 ama 5. Tunaamini kabisa kuanzia wiki moja mbili zijazo zitakuwa zote ziko zina watu wamejaa. Kwa hiyo ni fursa kwa namna yoyote ile ambayo mtu anajishughulisha. Na lengo la wananchi kujishughulisha kwa chochote utakachokifanya watu watakihitaji kukitumia, ni huduma maanake wanatoa.
Hii ni Walter Habari na mimi ni John Walter.